Diwani viti maalum wa tarafa ya Mkamba pamoja na Kisegese. Lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati, nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa madiwani wote wa viti maalum. Lengo na madhumuni tuko katika ziara hii, kwanza kabisa kuhamasisha kina mama kujiunda katika vikundi vya ujasiriamali na pia kutambua vikundi ambavyo vilivyokuwepo katika kata zetu, zile ambazo wale ambao tayari wameshajiunga katika vikundi. Je, wameshachukua mkopo wa halmashauri? Kwa sababu kuna asilimia tumetenga 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 4% kwa walemavu. Kwa maana kama tayari wameshachukua ule mkopo, je, wameweza kurudisha kwa wakati ili waweze kupata tena mwingine? Na je, kama hawajarudisha kwa wakati, tatizo nini ili tuelewe? Na kama kuna tatizo wamerejesha, labda kuna tatizo ambalo kuna vikwazo mbalimbali vinawakwaza, vile vile tuweze kwenda kuvifanyia kazi kama mheshimiwa madiwani. Na kama hawajaunda vikundi, vile vile tuwahamasishe waunde vikundi. Na hivyo vikundi tunaomba waviunde, sio vikundi vikawa vya siasa tu, viwe vya muda, yani viwe endelevu. Akina mama badala ya kutoka chini wafikie kuwa juu, badala yake na wao waweze kujikwamua kipato, isiwe tegemezi. Sasa hivi hakuna mama ambaye anakaa kadaka tu, mama naye anakuwepo mama tegemezi ndani ya nyumba. Vile vile siku baba akacheza akarudi, hali ikawa ngumu, mama naye akanyanyua jahazi. Hususani kuna swala la elimu, watoto wetu wanasoma, mama anaweza akasaidia baba pia kulipia hata ada kwa watoto wetu ambao watakuwa wanaenda shule. Hicho ndo kikubwa kilichotuweza sisi tufanye ziara, ili tunazunguka wilaya mzima katika kata zetu 25 kuhamasisha kina mama, vijana pamoja na walemavu na wazee ili kuweza kujiunda vikundi na kuchukua zile asilimia za pesa zilizotengwa katika halmashauri ya wilaya Mkuranga, na pesa zipo. Na pia tunamshukuru mheshimiwa mbunge wetu. Hakika mbunge wetu ni mzuri sana. Tuna mbunge wa kujivunia, ni mchapakazi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Hakika mtu aseme tu lingine, lakini Mheshimiwa Ulega halali usiku kucha, akiamka yani anawaza wakati wote afanye nini na wilaya yake. Jamani, tunajivunia Lulu ile na sidhani kama tutaipoteza tena. Kwa hiyo lengo na madhumuni kushikamana. Hata leo anafahamu sisi tuko hapa, na tukirudi tutakaa na mbunge kumweleza changamoto ambazo tulizozikuta hapa na kumfahamisha na tukazirekebisha. Kuna masuala ya barabara tuna mpaka sasa hivi tukishirikiana na mheshimiwa mbunge wetu, sisi kama baraza la waheshimiwa madiwani tumeandaa greda letu. Tumenunua greda thamani yake milioni 450. Kwa hiyo bado muda kidogo tu tutatengeneza kama vile kijisherehe kulizindua lile greda ili liweze kufanya kazi kufungua barabara zetu mbalimbali ambazo ni changamoto katika wilaya yetu ya Mkuranga. Hakika tunafanya kazi vizuri na mheshimiwa mbunge wetu.